Timu yetu kuna muda sisi tuomba kucheza mechi ya kirafiki na Bayern Munich, na inawezekana kwa sababu vilabu vya hapa vya Tanzania no, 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 hakuna mtu ambaye anaweza aite akaisumbua Yanga Afrika, kwa sababu tumeangalia Azam tumefunga, Singida tumefunga, Simba ndo kabisa kama mteja wetu mwembe wa uani, mtu kiamua tunafanya tunavyotaka sisi. Yote kwa yote tushukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu muhimu, ligi tumeanza vizuri, tunachukua makombe yote back to back.
Unajua Yanga hii inacheza Hapana, sio kufunga.
Malizia inafunguaje? Malizia.
Yanga hii inacheza lakini kila mtu anaielezea anavyoiona yeye. Hii ina shida gani?
Ni kutokana na ubora, kwa sababu leo hii ukimuuliza shabiki wa mpira hapa Tanzania, umeangalia staili ya Doumbia, atakwambia haijawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuigugu. Na ukitaka kuamini walete timu yao, Doumbia yupo.
Kama wanasema vibaya hivi.
Ah, no, huo ni uongo.
Ukipita Instagram maandiko ni mengi kusema Yanga Afrika.
Yanga haifanyi vitu na Instagram, shehe wangu. Yanga haiwezi kufanya vitu na Instagram. Yanga haiwezi kufanya vitu na TikTok. Sisi tunadili na benchi la ufundi, wachezaji ambao tumewasajili na mashabiki bora ambao nao waona sisi tuna support timu yetu.
Wachambuzi ndio wanaiona Yanga Afrika inacheza.
Wachambuzi, mchambuzi kwa Tanzania anaweza akashambua lakini hajasomea hata kitu. Yaani tukaamka tu nyumbani kwake, kasema mimi nataka kuwa mchambuzi na nitakuwa upande wa Yanga, nitakuwa upande wa Simba, na hilo nakubaliwa.
Nataka tiketi.
Na wengi ni wale wa 30,000 unajua.
Anataka tiketi za kwenda
Anataka tiketi, akitaka kwenda sijui Kongo hapo anataka bwana nizungumzie Simba vibaya, nizungumzie Yanga vibaya. Ndio maisha ambayo sisi tunayoshazoea.
Na tunawajua vizuri.
Lakini kipindi cha kwanza nakubaliana na kauli ya wasemaji wenu kwamba Pamba Jiji ilikuwa vizuri sana.
Kwa upande wangu kwa sababu ni binadamu, mimi naweza nikasema Pamba Jiji walikuja kwa kukamia, na sisi tulipogundua kwamba hao wanacheza wanafika kwenye miguu ya wachezaji, kuna baadhi ya viongozi pamoja na benchi la ufundi wakawaambia wachezaji hawa watu wanakatumiza kwa sababu tuna mechi kubwa Jumamosi. Kwa hiyo tufanye tu relax, tuhakikishe huu mchezo umeisha kwa alama tatu, na ndio kilichotokea. Na ndio maana ukiangalia silaha zote tumezitoa kipindi cha pili. Maana yake tulikuwa tunataka tuangalie Pamba anakuja kwa mfumo gani. Lakini mwisho wa siku tumemsoma, tumegundua ni mtu ambaye ametoka kijijini huko, anataka kujua ubora wa Dar es Salaam na ameupata kwa sababu tumemuonyesha kwamba kati ya Dar es Salaam na Mwanza ni vitu viwili tofauti. Kwako Sekeli.
Na nilipomwambia nimeona jana wamecheza wafanya mazoezi wakiwa gizani. Wategemea umeme utakatika.
Sawa, sawa. Wategemea?
Umeme utakatika.
Maana ndio maana wamefungwa.
La, Yaani wao jamaa washaanza kucheza gizani.
Maana si wa kijijini hao.
Unajua?
Namaliza.
Kule ukiangalia mwezi ukiwa katikati wapo gizani.
Ndio.
Kwa akasema tuje hapa inaweza kutokea lolote.
Ndio.
Lakini hapa ni mjini. Sisi umeme ukatika tuna majenereta na kila kitu. Kwa hiyo walichokutana nacho leo mjini wamejitia.
Hewa, shukrani sana.
Asante sana.